Zakomba.
Mfumo unaotuongoza na kututawala sisi ni mfumo ambao hauna muda. Mwaka mzima majani yetu ni ya kijani. Yesu aliongea kwa lugha ya ujenzi kwamba mfumo wa asili wa nje ya Eden hauaminiki, sio kitu unaweza ukakitegemea, unreliable. Ni kama mchanga, wakati wa dhoruba na mawimbi lazima utaanguka. Lakini yeye aliyejenga juu ya mwamba ni yule ambaye yuko kwenye mfumo usio tikisika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu, na tukasoma katika Waebrania ile sura ya 12, anasema kuna nyakati za kutikisika zitakuja, na ni Mungu anayezitikisa ili aone kinachoweza kutikisika kiondolewe na vile visivyoweza kutikisika viweze kubaki. Alafu mstari wa 28 anasema kwa kuwa sisi tunapokea ufalme usiotikisika, basi na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tunamtolea Mungu ibada ya kupendeza. Atukuzwe Yesu sana. Soma wote kutoka ubaoni, 1 2 3. Mungu mwenyewe ameahidi akisema, kwa mara moja tena nitatetemesha sio nchi tu, bali na mbingu pia, sio vya kimwili tu, bali na vya kiroho pia. Kwa hiyo atatetemesha siasa. Kuna mabadiliko makubwa ya kisiasa yatakuja. Atatetemesha uchumi, atatetemesha afya, atatetemesha familia, atatetemesha mila, atatetemesha elimu dunia. Ni heri yule aliyejenga juu ya mwamba. Amen. Lakini anasema sio vya nchi tu, hata vya mbingu pia. Atatetemesha dini na mapokeo yake. Wale waliojenga juu ya dini watakuwa frustrated tu. Watashangaa kwamba hivi haya mambo yanafanyika hata kanisani. Wivu, fitina, uadui na kadhalika. Mstari wa 27 twende. Mungu akimaanisha kuondoshwa kwa vile vitu vinavyoweza kutikisika ili vile visivyoweza kutikisika viweze kukaa au kubaki. 28, basi kwa kuwa sisi tunapokea ufalme usioweza kutikisika, tuwe na neema ambayo kwa hiyo tunamtolea Mungu ibada ya kupendeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunaingiaje kwenye agano la Ibrahimu au kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni, uchumi wa mbinguni, nguvu za mbinguni ambazo ziliwasaidia kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo katikati ya mazingira magumu? Bado walistawi, bado walifanikiwa, bado walikuwa washindi. Katikati ya ukame walipata maji, katikati ya dhuluma bado walitajirika kuliko boss, katikati ya vita bado walishamiri. Kadri walivyoteswa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Wengine walivua samaki mchana wakati samaki hawavuliwi mchana. Wengine walikula kuku jangwani, ingawa jangwani hakuna kuku. Wengine walimimina kichupa kimoja tu cha mafuta tena kijajaa, wakajaza kreti na kreti na kreti na kreti, wakauza wakafuta madeni yao. Na iwe hivyo kwetu katika jina la Yesu. Kuna grace na kuna favor ya walio kwenye agano. Kuna upendeleo, kuna neema ya kipekee ya wale walio katika nini? Walio katika agano. Jambo la kwanza nikumbusheni mliokuwepo. Unaingia ingiaje kwenye agano? Wale mliokuwepo, hebu nikumbusheni. Point ya kwanza tulisema nini? Wokovu katika Yesu Kristo. Amen. Soma tena Wagalatia sura ya 3, 1 2 3. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa amefanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani. 14 kwa sauti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa wote katika Kristo Yesu, ili tupokee ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Mstari 29, ikiwa ninyi ni mali ya Kristo, basi mmekuwa watoto wa Ibrahimu na mmekuwa warithi wa ahadi. Kwa hiyo Yesu Kristo alituingiza katika Mfumo wa uzima ambao ndio uliofanya kazi na kina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Wayahudi wote, lakini kikaishia kwa Waisraeli pale. Kristo amekuja kuki-extend kiweze kufika kwa mataifa yote. Amen. Akatuokoa, Wakolosai 1:13, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yohana 5:24, kila mwaminie mwana anao uzima, amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amen. Kutoka mautini kuingia uzimani. Pointi ya pili, kuna kiwango hutavuka kiutoto. Kama una nyanya mbili na bamia tatu, bado unakosa ibada ya katikati ya wiki, Mungu atakupa duka. Anakupima, anakuangalia. Huyu anaendesha baiskeli na hasalimii jirani, tutampa Suzuki, si ndio? Tunampoteza kabisa. Ameombea mgonjwa, mapepo yametoka tayari, ameshachapisha business card, ametafuta na mtu kumbebea Biblia, na yeye ana mabouncer siku hizi. Pepo moja tu limesalimu amri, ushatusumbua hivyo mtaani. Akifufuka mtu inakuwa shughuli. Kwa hiyo Mungu anaangalia, anasema huyu hebu mwacheni kwanza. Mwacheni kwanza. Huyu tukimuongezea hapa tumempoteza. Kama tunampenda tumwache aingie mbinguni na baiskeli kuliko kumpa Prado. Kama tunampenda. Lakini ukianza kubadilika ukaacha utoto, amen, Mungu anakupa ulichokuwa unatamani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Soma ubaoni 1, 2, 3. Mwana wa Mungu ni cheo ambacho mtu hukifikia hata kuaminiwa na kukabidhiwa mamlaka muhimu na babake. Amen. Sasa angalia huu mstari wa Warumi sura ya 8. Andika alafu tusome. Andika Warumi 8:19, 23, 28 hadi 30. 28 hadi 30 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wanaompenda katika kuwapa mema, wale walioitwa kwa kusudi lake, aliowajua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwanae. Tufanane na Yesu, si ndio? Lakini 19 hadi 23 inasemaje? 1, 2, 3. Maana viumbe vyote duniani vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu, maana viumbe vyote duniani vilitiishwa pia chini ya ubatili kama sisi. Kwa kuwa viumbe vyote maana twajua ya kuwa viumbe vyote vinaugua pamoja, navyo vina utungu hata sasa. Wala sio hivyo tu, ila hata sasa hata na sisi pia watoto wa Mungu tulio malimbuko ya Roho Mtakatifu, yani tuliozaliwa katika Roho Mtakatifu, tunafanyaje? Tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kule kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili. Kwa hiyo mtu anapookoka anaokoka roho. Sasa kuna mchakato wa kuhakikisha nafsi inakombolewa na mwili unakombolewa. Huo mwili una vitu fulani visiposhughulikiwa vitazuia sura ya Mungu na mfano wa Mungu ulio ndani yako kuibuka kwa nje, viwe uponyaji wa viumbe, viwe baraka ya viumbe, viwe ukombozi wa viumbe. Ile nguvu ya Mungu inakuwa so limited kwa sababu ya ili kokwa lililoko nje linaitwa mwili. Kwa hiyo msomee jirani yako 1, 2, 3. Mtu wa Mungu anapokuwa katika imani au katika wokovu na kufikia nini? Ukombozi wa hili likokwa linaitwa mwili. Mtu wa Mungu akikua akafikia ukombozi wa mwili wake, ndipo utukufu wa Mungu unadhihirika kwa nje na mamlaka ya Mungu inaanza kutenda kazi kwa ajabu kwa vipawa vya Roho Mtakatifu maishani mwake kama mwana. Ni safari ya kufikiwa.
Haitokei ghafla. Ni hatua kwa hatua kutoka imani hata imani. Ni hatua kwa hatua kutoka neema hata neema. Ni hatua kwa hatua kutoka nguvu hata nguvu, kutoka utukufu hadi utukufu. It is a growing process. Kwa hiyo ukiwa mzembe tu, ukiwa mvivu tu, ukiwa mtu wa kujihurumia tu, ukiwa mtu wa visingizio visingizio tu katika kanuni za kiroho, hukui. Na usipokuwa, kuna vitu hutapata mpaka umekua. Siku moja nimemwendesha dada mmoja kwenda dukani na kurudi, ndio amepata gari jipya. Akajifunza polepole, bado hajazoea vizuri, akasema yani mimi bado sio jasiri kuingia barabarani, naendelea kujifunza, hebu nikimbize dukani mara moja. Sasa nikampeleka. Sasa kwa sababu ya haraka tuliyokuwa nayo tukakimbia kidogo. Tukavuka spidi 20 ya gari yake. Milango yote ikajifunga kakanka bila yeye kufunga. Hizo gari za kisasa hizi zimeshatengenezewa automation kwamba ikivuka spidi fulani, kama hujafunga mlango, gari inakufungia. Si akashtuka kwa sababu yeye hajawahi kuvuka spidi 20. Akashtuka kusikia kakanka. Hey, nini hiyo? Nikasema gari imejifunga milango. Ala. Kumbe gari yangu inaweza. Nikasema hey, inaweza, ila ulikuwa hujawahi kufika hiyo level. Kuna vitu vingi sana ndani yako kaja navyo Roho Mtakatifu ili umiliki na kutawala, ili uishi maisha ya ushindi. Lakini sasa hujawahi fika hiyo ngazi. Kwa hiyo hujui kwamba viko ndani yako. Kuna sura ya Mungu, kuna uungu ndani yako. Mungu alimwambia Musa, leo nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao, Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza. Leo nitakufanya wewe uwe kama Mungu mbele ya Farao. Uungu uko ndani yetu. Zaburi 82 mstari wa 6, ninyi ni wana wa Mungu, ninyi ni miungu. Zaburi 82 mstari wa 6. Viko ndani yetu, lakini sasa usipo grow, usipoongezeka katika viwango vya kiroho, hutajua kwamba wewe ni kamungu kadogo. Utahenya na wanaohenya, utapigika na wanaopigika. Sasa kitu kimojawapo kinachochangia sana kuzuia ile sura ya Mungu iliyo ndani yetu ni mwili. Ndio maana maandiko yanasema tutakapofikia ukombozi wa mwili tutafanyika wana.